Wakuu wa mikoa kote nchini, simamieni utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino kwa kuhakikisha kuwa mikakati iliyoainishwa kwenye mpango huo inatekelezwa, ikiwa ni pamoja na kupanga bajeti ya ununuzi wa mafuta kinga kwa mtu mmoja mmoja mwenye ualbino, pia kuwasajili katika kanzidata ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakuu wa mikoa mko hapa na wale ambao hawapo, hili ni agizo, ni lazima mlifanyie kazi, na kitengo chetu cha tathmini na ufuatiliaji kitafuatilia kujua kama jambo hilo limefanyika. Pili, naomba nielekeze vile vile utekelezaji wa mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi kwa kuhakikisha kuwa kila halmashauri inatenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa kuzingatia kuwa uhitaji wa kila mmoja mmoja, viwango vya ubora pamoja na kufanya vipimo kwa mahitaji kabla ya kuvigawa vifaa hivyo. Aidha, vifaa hivyo viwanufaisha watoto wenye ulemavu waliopo katika vituo vya kulelea watoto wadogo wa mchana, shule za msingi, sekondari pamoja na elimu ya juu. Maana uko utaratibu wa vifaa teknolojia saidizi kununuliwa visivyokuwa na ubora na vikagawiwa tena kwa kupiga picha na kuwashikisha vifaa hivyo watu, halafu vifaa hivyo baada ya wiki mbili vimeharibika. Wakuu wa mikoa na serikali zote na viongozi wote wa serikali na halmashauri zote, hakikisheni kuwa vifaa vinavyosambazwa vina ubora na vinapatikana. Takwimu zinaonyesha kuwa upatikanaji wa vifaa teknolojia saidizi kwa watu wenye ulemavu kwenye nchi yetu bado uko chini, ni 4% tu ya watu wote wenye uhitaji. Kwa hiyo iko haja ya kupanga bajeti na kuweka fedha kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Na tatu, wizara ya kisekta zilizoainishwa katika nyaraka hizi mbili ambazo nitazizindua hivi karibuni, nendeni mkatekeleze na kutoa taarifa kwa mujibu wa taratibu uliowekwa. Ofisi ya Rais TAMISEMI, hakikisheni mnasimamia kila mkoa na kila halmashauri kutoa taarifa, na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, hakikisheni mnaratibu vizuri utekelezaji wa dhima na malengo yaliyokusudiwa ya kuwekewa na kufikiwa kwa ustawi na maendeleo ya watu wenye ualbino na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Hakuna jambo linalotia simanzi na aibu kwamba tutazindua mpango leo lakini hali ibaki kuwa ile ile. Mheshimiwa Waziri, tutapimwa kwa yale tunayoyazindua leo. Ingekuwa bora tusizindue kama hatukujiandaa, lakini kwa kuwa tutazindua leo, ni lazima mpango huu ufanyiwe kazi na upimwe na tathmini itolewe.